Mwaka 1979 kwenye mashindano ya klabu bingwa ya Afrika, klabu ya Simba ilipangiwa mchezo wa kwanza raundi ya mwanzo na klabu ya Mufulira Wanderers ya Zambia. Wakati huo Zambia ilikuwa na timu nzuri sana ya taifa na wachezaji wake wazuri sana. Kwa hiyo walikuja kucheza mechi ya kwanza hapa, na kama kawaida mechi ya pili ilikuwa ichezwe Lusaka. Katika mechi ile mimi nilikuwa mtangazaji hapa na Simba ikafungwa goli 4-0 uwanja wa Taifa pale. Waliolia walilia, ili mradi wengine walilia wakaanza kucheka, kwa sababu unajua unashindwa ukakubali kushindwa. Kwa hiyo kila aliyekuweko pale alikubali kwamba tumeshindwa. Wenzetu wanasema hands down. Tulitoka pale kila mmoja akiamini kwamba kweli ule mchezo ulikuwa umekwisha, na hakuna aliyekuwa na hamu tena ya kutaka kusema kwamba timu ya Simba irejee ikacheze nyumbani kwa matumaini yoyote. Kila aliondoka pale alishamaliza kwamba mchezo huu umekwisha na shughuli ikawa imemalizika pale pale, kiasi kwamba kama isingekuwa kwamba kuna sheria ile ya FIFA, ya CAF au hata FIFA kwamba kwenye mashindano haya lazima ukacheze mechi ya kurudia, nafikiri kwa vyovyote vile kwamba Simba isingekwenda kwenye mechi ile, kwa sababu kila mtu alikubali kwamba kulikuwa hakuna njia yoyote Simba wangeweza kupata hata goli moja labda. Kwa hiyo siku alikuwa anaondoka Simba, na kuonesha hali halisi ya mambo ilivyokuwa, ilibidi Simba wachezaji wenyewe, sijui sikumbuki wenyewe wako wengine hapa, hata sijui kama walifanya mazoezi, lakini nakumbuka waliondoka Jumatano wakafika kule Lusaka Alhamisi, Ijumaa wakapumzika, Jumamosi mechi uwanja pale Lusaka. Na wakati huo rais wa Zambia Kenneth Kaunda alikuwa anapenda sana mpira, naye alikuwepo.